Mkutano wa mawaziri, makatibu wa wizara mbalimbali na viongozi wakuu serikalini unapoingia siku ya pili katika kaunti ya Laikipia.
That each and every one of us must clear their desk once a day. When you find that your desk is piling up with documents and files and papers, then you know something is wrong.
Rais William Ruto amewashauri viongozi wale kuzingatia sana wanalinda mali ya umma wanapotia saini maelewano yoyote na ambayo inahitaji kufadhiliwa na serikali. Rais akibaini kuwa wanajizatiti kuhakikisha wanakusanya hela zozote ambazo serikali inapaswa kukusanya ili kuiendeleza serikali.
We must protect the interest, the resources of the millions of the people of Kenya who pay tax. Before you sign off any contract, as you work with anybody that comes to work with government, your position must be informed by the interest of the people of Kenya.
Kwingineko, imebainika kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha kila huduma za serikali zinatekelezwa kwenye mitandao ili kumrahisishia kazi Mkenya wa kawaida. Rais akibaini kuwa utendakazi wa serikali utaegemea masuala ya teknolojia ili kuondoa vizuizi vingi vinavyolemaza utoaji wa huduma bora kwa Wakenya.
My expectation is that this exercise in the next 6 months will be complete so that Kenyans can interact, whether they are land records, whether they want to know their rent, whether they want to know what they have to do with whatever other government service, they should be able to do it efficiently and without much hindrance or unnecessary bureaucracy.
Kando na hayo, mawaziri walio na tajriba wameshauriwa kushirikiana na mawaziri na makatibu ambao hawana tajriba. Rais akisisitiza hoja ya kuwa viongozi wale wanapaswa kuwahudumia Wakenya pasi na kuegemea walikotoka.
And I'm requesting the senior members of this team, the people who have served longer, to be gracious. The new guys who have come on board, the younger ones like my good friend Dagar there, yeah, we support them, we help them, mentor them.
Mkutano kama huu utakuwa unafanyika kila mwaka ili kubaini walipofika na ni wapi wanapostahili kulainisha.